Kwa majina naitwa Ibrahim Karim Makoha, nikiwa Executive Director Western Community Development and Empowerment Center. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu vijana wamekuwa wakiongelea kwamba wanapata shida sana wakati wanatafuta kitambulisho, haswa katika maeneo haya, na tumekuwa na vijana ili kuweza kuangalia ni shida gani wanapitia wakati wanatafuta hii kitambulisho, kwa sababu sisi kama shirika mambo ya kitambulisho tunajua ni jambo muhimu sana, na tuliona vijana wengi wameshindwa kupata kazi kwa sababu hawana vitambulisho katika eneo hili. Tumekuwa na kazi mtaani, vijana wengi hawakuweza kupata nafasi ya kuapply kwa sababu hawakuwa na kitambulisho. Saizi serikali iko na mradi wa vijana unaitwa Nyota. Vijana wengi katika eneo hili pia hawajaweza kupata nafasi ya kuapply hii kazi kwa sababu hawana vitambulisho. Sasa sisi kama shirika tulikuja pamoja kuleta vijana pamoja ili tuweze kuangalia ni nini inafanya hawa vijana hawana vitambulisho. Na leo hii tumeweza kusoma mengi sana. Kuna mambo systematic barriers zenye zimefanya hawa vijana kupata vitambulisho ni ngumu. Unapata kijana aliapply kitambulisho mwaka wa 2023, mpaka sasa hajapata kitambulisho. Sababu ni kwamba anaambiwa kitambulisho yake iko ilikataliwa, lakini haambiwi ni sababu gani ilifanya ikakataliwa. Kuna vijana waliapply vitambulisho from January mpaka sasa hivi hawana vitambulisho. So leo hii sisi tuko hapa tunataka kuomba serikali yetu pamoja na wale wahusika tuweze kuwa na mpangilio wa vitambulisho ambao ni rahisi, na tuweze kuwa na njia ambayo tunaweza fanya hawa vijana kupata vitambulisho kwa urahisi sana. Alafu pia requirements za vitambulisho zimekuwa mingi. Kwa mfano, vijana wanalalamika kwamba wakienda kutafuta kitambulisho anaambiwa kwamba wanahitaji akuwe na guardian. Unapata huyu kijana ako na ID ya baba, ako na ID ya mama, lakini pia wanahitaji guardian. Then swali ni kwamba guardian wa kufanya nini sasa mahali kama hapo? Huyu ni kijana ambaye mzazi anaishi mbali sana na yeye, so inakuwa shida sana kupata ID. Sisi kama shirika tunaomba sana serikali, tuko tayari kufanya kazi, lakini tuhakikishe vijana wetu wapate hiki kitambulisho ambayo ni kitu muhimu sana katika maisha yao. Bila kitambulisho katika Kenya hii hakuna jambo lolote unaweza fanya. Pili, tumeona vijana wamejitokeza. Sasa hii wanasema wanataka mabadiliko. Hata kuwa na mabadiliko yenye vijana wanahitaji, hawa vijana hawataweza kushiriki katika upigaji kura kama hawana vitambulisho. Ndiposa sisi tuko hapa tuweze kujua ni shida gani wanapitia na tunaweza tumia mbinu gani kuhakikisha kwamba hizi shida zote tunazitatua polepole. Tushirikiane na serikali, tushirikiane na watu wengine ambao wako tayari ili tuweze kufanya nini? Kuhakikisha vijana wetu wanapata vitambulisho. Unapata kwamba saizi ukiangalia vijana wa umri kuanzia miaka 18 hadi 25 wengi wao hawana vitambulisho. Na unapata vijana wengi waliweza kujisajili kupata vitambulisho, lakini hizo vitambulisho hazijawahi kuja. Tunaambiwa tu kuna vitambulisho mingi kwa maofisi, lakini wakati wanaenda, kila akienda anaambiwa utakuja kesho, kuja after 2 weeks. Akienda hakuna kitambulisho. Sasa tunashangaa nini inatendeka. So ni vijana wa umri wa miaka 18 hadi 25 wengi hawana, haswa pia watoto wetu wa kike. Na shida ambazo tunapata sisi kama shirika, unapata pia hawa wasichana wengi wao wako na watoto. Hawa watoto wanahitaji birth certificate. Hawezi pata birth certificate kama mama hana kitambulisho. Inamaanisha huyu mtoto pia hawezi kujisajili katika SHA ili apate matibabu kama hakuna kitambulisho. So unapata hizo shida zimekuwa mingi sana katika eneo hili.
Kwa majina naitwa Eululo Esther, nimetoka shirika linaitwa Limitless Talk Organization. Leo tumejiunga na Western Community Empowerment Center kwa sababu currently ukiangalia high number yenye tuko nayo kwa watoto ambao hawana birth certificates iko juu. Sababu tu ni kwamba mama zao, the teen mothers ambao tuko nao, hawana IDs. Na hapo kwa ID, from the teen mothers wenye tumekuwa tukiongea nao, Unasikia anakuambia aliambiwa aende achukue, akuje na 500 ya picha, akuje na 300 ya picha. Huyu ni teen mother ambaye hata pesa ya kununulia mtoto pampers, kununulia mtoto nguo hana. So kwa kukosa hizo pesa imebidi huyu msichana amekaa nyumbani, ameamua acha ni focus kwa mtoto na hana ID, mtoto pia hana birth certificate. Where are we heading as a country kama mtoto atakosa birth certificate, mama pia atakosa an ID? Na pia nikiongelelea tu hapo, kuna vijana ambao tumezunguka tukiongea nao. Personally niko na statistics ya vijana around 15 wenye tumepatana nao, that is within Isongo Makunga Malaha ward. Wanakuambia mimi niliambiwa ID yangu ilikuja, lakini naitishwa, naweza pata, naweza peana kakitu. ID yangu imekuja, mbona unaniuzia ID? Mbona nilipe 300, nilipe 200 ndio unipatie ID? Kuna zile back and forth, toka Isongo kuja Shianda, toka ukishafika Shianda rudi Isongo, rudi next month, rudi. Kuna kijana ninaye amemaliza saizi 1 year, ako na waiting card. Legally in Kenya, waiting card inachukua only 30 days. Hii waiting card huyu kijana ako nayo for 12 months, that is 1 year. Inamsaidia nini? Government yetu inaelekea wapi? As much as mnasema vijana wakifika pale kwa streets ni wabaya, such like issues. Mimi nimekosa ID, nimekosa kupata kazi. Nitakosa kuwa bitter, nitakosa kureact back. The government should also look for ways of dealing with our anger by solving our problems. Sisi hatuna shida kama tutasaidiwa tupate ID. 2027 tumejitokeza, tunataka kupiga kura. Mnatupatia ID, napata ID nikienda hata kuregister na line ya simu ya Safaricom peke yake, naambiwa my ID haiko kwa system. Come 2027, hii ID mmenipatia nifanyie nini? Is it an ID ya kutembea nayo kwa community? The issue that is really making me feel like our country is draining us back. Saizi unapata mmeshika mtu kama a thief kwa community, mtu ni mwizi. Mkimpeleka police station nakwambia huyu hata hatuwezi mpeleka mahali popote kupita hapa unless tuchape tu alafu arudi nyumbani sababu hana ID. Ni lini tutamalizana na hii mambo ya wizi Kenya? Kama mtatupatia ID tupate kazi tuachane na wizi. Kama hamtawapatia ID ndo tujue if a thief ameshikwa ni vipi anaweza fikishwa pale kotini na justice ikuwe served. Tumekuwa na mambo na rape case. Rape case, rape and defilement. Someone has defiled a kid. Mnafika na yeye police station, ameshikwa, mko na evidence kweli huyu amedefile mtoto. Hana ID, anarudishwa nyumbani, anarudi kwa community. And the cases are increasing. Having unwanted pregnancies, having teen pregnancies because of such like situations. So our government should come out and help these young people because they are ready to do this. And then pia tumekuwa na kwa activity ya leo, our young people are complaining. Hii 1000 imewekwa ya kurenew an ID. Mimi ni a young person and then ID yangu ilipotea. I'm surviving at a rate of 200 per day. Hiyo 200 nimeolewa, ama kama mimi ni kijana nimeoa, nina mke, nina watoto wanafaa kukula na ninafaa kulipa rent. Most of us tunakaa kwa rentals. Hii 200 ndo inafaa igaramie all this within the month. Ni lini nitapata 1000 ndo ni renew ID? Can it be reduced so that wale wenye walipoteza ID na wana exist kwa community pia wanaweza kurenew their IDs na waendelee kuishi kwa community, waendelee kupata kazi? So government, we are calling out. We are good people, by the way. We don't fight. So please help us.
Na ID ilianza 2023, I think after high school. Ilikuwa November. Nikachukua kitu 6 month, nikarudi huko, nikaambiwa bado haijakuja. Nikarudi huko tena after one year, bado haijakuja. After I think 1.5 year wakaniambia it was rejected, hawanipei reason, ati nianze afresh. Nika give up kiasi, ikanichukua karibu nusu mwaka, nikaanza kuapply tena. Nika apply, wakanipea hiyo nusu kipande. Nikakaa 3 months yenye niliambiwa, nikarudi huko nikaambiwa imekuwa rejected tena, wanipei reason. Nika give up, nikakaa. Nimemaliza one year ndo nikapata hapa Mwokozi amenisaidia mpaka tumeenda Huduma Center, nimemalizana nayo, thank God. Juu niko na some of my friends Wameapply huku town, walikuwa wanaitishwa pesa. One of them pia ni orphan na bado anaitishwa pesa na hiyo death certificate. Amemwambia vizuri yeye ni orphan, bado anamuitisha pesa. Sijui ni za nini. Sasa akapeana kitu 600 hivi ndo akamhudumia.
Majina ni Ishmael Osanya Museve. Mimi ni mkazi wa Mumias, lakini ID inatusumbua sana. Mimi nimeapply ID mwezi wa 10 2023, nikalipa picha 300, nikaambiwa nirudi after 2 months. Mimi nikarudi Kakamega kazi na waiting card, nimekaa miezi 2 nikarudia ID. Kurudia ID naambi kuangalia kwa file ni jina tu peke yake, hizi pesa ingine iko tu blank, hakuna kitu yeyote. Tena nikalipa tena picha mara ya pili, nikapigwa picha. Kurudia ID hivyo tu hadi wa leo. Sasa hii ndio hii miaka zinaelekea kuisha. Mi mwenyewe niko na mama na mama ako na ball na ako Nairobi. Mama akienda hospitali kile clinic yeye hana ID na wanataka kwa ID yangu na mimi sina ID. Mimi naweza fanya aje ndio future yangu ikuwe mzuri? Sasa hii ningekuwa niko mbali sana kama ningekuwa na ID. Lakini ID sasa hii kupata ID imekuwa biashara. Imekuwa biashara, unapeana pesa, pesa inaenda, ID haitoki, pesa inaenda, ID haitoki. Hiyo itakuwa ni ungwana. Nafaa pia sisi tusaidiwe, tuangalie, waangalie saidi yetu, sisi ni vijana. Wanalia vijana wanafanya, vijana wanafanya, vijana wanafanya vitu mbaya nini na nini. Hauna ID huwezi pewa kazi bila ID. Utaenda utachukua pikipiki ya mtu juu hauna pesa, hakuna penye umeandikwa kazi. Umeamka asubuhi wewe umekaa hakuna kazi. Utaenda utachukua pikipiki ya mtu, utaenda utauza, utaenda utabomoa mahali utauza juu ya ID. Ambapo kuwa na ID upate kazi mahali, utakuwa kijana mzuri, utafanya kazi yako, pesa itakusaidia. Hautaharibu maisha yako kwenda kuiba. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kubali mimi ni Mkenya kaa sina ID. Juu ID imekuwa tu ni biashara bado. Lazima hii ID tuambiwe kama ni biashara, tujue tu ni biashara. Tujue tu ID ni biashara, tutakuwa tunanuanga ID hivi na hivi.
Ama twende Uganda tununue raia.
Ama kama ID si biashara, tuambie mbona ID ndio inalipiwa na hivi na hivi. Na lazima tuambiwe ID kama ni miezi 3 ama kama ni mwaka, ambiwe ukiapply ID mwaka ndio inaisha ndio ID itoke.
Ama tununue uraia.
Sasa tunaambiwa rudi miezi 2, after 2 months unarudi huko, unaambiwa rudi tena after 2 weeks. After 2 weeks ukirudi unaambiwa bado hivi na hivi. Hiyo tunakataa kabisa.
Kwa majina naitwa Derek, lakini si ati naongea kwa raha, naongea kwa uzuri. Najua hii serikali ya saa hii inataka kufunika sisi macho, lakini sisi ni wajanja kuliko hao. Tunataka tuwaambie wajue, kwa sababu wanaona sisi tukiwa wanyonge wanafikiria sisi ni paka, sisi ni chui, hatujatoa makucha.
Wajue sisi ndio tuliwaeka hapa. Sisi ni binadamu.
Ndio maanake wanaona Western hakunako chochote kinatokea wala maandamano nini nini, bado tunawapima. Sisi mambo yenye tunataka tu Ruto atufanyie, atoe ushuru kwa ID, aache vijana washika ID waende wafanye kazi. Juu huku Western vile kumenyamaza hivi, ni kuuana tunauana. Juu hakuna ID, mimi nitakuibia, nitakuua nikuibie. Nasema live. Nitakuua nikuibie. Juu Ruto ameguamilia kwa manifesto yetu ya kupata chance ya kwenda nje nini, ID ni mambo yote.
Hauna kazi. Hauna kazi, wanataka ID ulipe, hiyo pesa utatoa wapi?
Kaa tuna ID. Wewe ona hapo wazazi wetu hapo nyuma wako wanatoa ushuru, ID zao zikipotea na wanaenda wana replace wanachukua. Kwa nini sisi wakuje walete maisha magumu kwa sisi? Na sisi hatuna uwezo wa kwanza. Heri hapo nyuma tungeuza shamba na tuna replace. Na wazazi wetu waliuza yote. Si tuuze nini? Si ni kuaibia serikali. Na mimi na hapa kama serikali watatoa ushuru kwa ID, mimi nitaibia serikali.
Hauna kazi, hauna kazi, ID utalipa nini ndio upate ID na hauna kazi?
Na mimi nasema kama wananio nitawaibia. Hizo watoe ushuru kwa ID.